Sasa nukta ya muhimu katika hili, angalia Ibn Hajar al-Haythami pamoja na hii nasbu aliyokuwa nao na huu uadui aliyokuwa nao kuhusu Ahlul Bait alayhi salam, lakini ananukuu tukio hili. Tukio hili moja adhimu sana ambalo linaelezwa katika manzila ya kwanza kabisa katika manazil na mawakif walizozipitia Ahlul Bait alayhi salam. Allahumma salli ala. Anasema kwamba wale watu waovu katalatul Imam al-Hussein alayhi salam walipotoka wakielekea Sham, walifika sehemu, mmoja katika wale wapanda farasi na aliokuwa ameshikilia kichwa cha Imam al-Hussein alayhi salam alishuka kwenye farasi wake kwa lengo la kucheza na kufanya utani na marafiki zake. Fika sehemu akashuka. Wakati ameshuka akakiacha kichwa pembeni. Kichwa tena la haula lahu wala quwwa. Akashuka. Wakati wakifanya lahau na michezo mbalimbali na wale wenzake, baada ya muda wanageuka kuangalia kile kichwa, wanakuta kwamba kuna shairi limeandikwa kwa damu. Haya maneno ananukuu nani? Ibn Hajar al-Haythami. Ibn Hajar al-Haythami katika kitabu alichokiandaa kwa lengo la kufanya radi kwa Mashia, anasema katika hilo shairi, atarju ummatun qatalat Husaina shafa'ata jaddihi yawm al-hisab, atarju ummatan qatalat Husaina shafa'ata jaddihi yawm al-hisab. Hivi umma ambao umemuoa al-Imam al-Husayn alayhi salam ndio umma unaotarajia shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kweli? Ni kweli tutakaa tukasema kwamba pamoja na kuwa tumemuua al-Imam al-Husayn lakini bado tunataraji shafaa ya Mtume? Kweli inaingia akilini? Ibn Hajar al-Haythami anakataa na anasema kwamba ni kichwa cha al-Imam al-Husayn kiliandika maneno haya. Sasa hizi waqai na hizi ahdath, kichwa kiliandika, kichwa kiliongea, kichwa kilitoa nuru, kichwa kilifanya kadha wa kadha wa kadha. Wako baadhi ya maulama wakijaribu kuvinaki sana hivi visa na wakionyesha labda havina uhalisia, lakini sisi kuna kitu kimoja cha msingi cha kukizingatia. Kwanza, kufahamu al-Imamu al-Husaini ni nani. Al-Imamu al-Husaini sio kama mimi na wewe. Al-Imamu al-Husaini ni mtu ambaye amepewa wilaya takwinia. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imamu al-Husaini amepewa nafasi ya kuamrisha mlima utoke na utatoka. Hiyo nafasi kapewa. Al-Imamu al-Husaini kapewa nafasi, anaweza kuiamrisha bahari itoke sehemu ile ende sehemu nyingine na ikatii. Inna lillahi ibadun au ibadan idha aradu arad. Mungu ana waja wake, wakitaka jambo Mungu analitaka jambo hilo. Kwa swala la kichwa cha Imamu al-Husaini kuandika sio kitu cha kushangaza. Swala la kichwa cha Imamu al-Husaini kutoa roho sio kitu cha kushangaza.